Tupate story moja hapa. Kulikuwa kuna dada mmoja mrembo rembo hivi. Sasa kulikuwa kuna kijana mmoja hivi ambaye yani ametoka familia maskini, yani alikuwa hata hana kitu jamani. Sasa akatokea yule kijana akamfuata yule dada. Akamwambia, dada, naomba uwe mchumba wangu. Yule dada akamwangalia akamwambia, yaani yule dada alimng'onga, sasa alimng'onga yule kijana, alimdharau. Basi yule kijana akakaa kimya, akaogopa, akajidharau, akabaki akiwa anajilaumu. Basi miaka ikapita ikapita ikapita, karibu miaka 10 na kitu hivi. Sasa siku moja akiwa anapita kwenye supermarket huyu kijana, na huyu dada alikuwa tayari shaolewa, akawa anapita akakutana na yule kijana. Kijana alikuwa anaitwa John. Akamwambia, akakutana na yule kijana, yule dada akamwambia yule John, hivi wewe John, ulitaka eti kunioa hivi kipindi kile ulipokuja ukani approach mimi, hivi ulikuwa unataka kunioa, ulikuwa hivi unajua mume wangu anafanya kazi wapi? Hivi unajua sasa hivi na kazi gani? Sasa hivi yule dada amebeba mtoto mgongoni. Yule kijana John akakaa kimya, hakuongea chochote. Muda sio muda, kumbe mume wake yule dada alikuwa kule kwenye supermarket. Akaja akawakuta wanaongea na John. He, alipofika pale yule mume wake akaanza kumwangalia mke wake, akamwambia, "Wewe mke wangu, unaongea na huyu? Unamfahamu?" Mke wake akasema, "Eh, namfahamu." Akasema, huyu bwana anaitwa John, ndio bosi wetu, ndiye aliyetuajiri sisi. Halafu zamani kuna binti alimpenda. Sasa alivyompenda akawa amemkataa. Tangu kipindi hicho hajai kuoa. Sasa hivi unavyomuona hapa ni bilionea. Ana hela nyingi lakini hajaoa kwa sababu aliumizwa sana na dada mmoja hivi aliyemapproach. Sasa watu washumu wewe ni yule dada sasa. Ulishajimwambafai, oh mume wangu sijui ni wa hali ya juu. Kumbe ni mwajiriwa, ameajiriwa na John. Kwenye maisha hata kama mtu anaomba kitu fulani usimjibu vibaya, mjibu kwa ustaarabu. Hata kama ni msichana umekuwa approached na kijana, mueleweshe. Mwambie tu kwamba bwana, mimi sio hivyo, ninaamua kwangu. Mwambie tu vizuri tu. Usimtukane, oh sijui nini, ondoka, sijui miguu kama ya panya, sijui nini. Ah, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo ni mbaya. Jibu vizuri. Bahati mbaya sana watu hawajaandikwa usoni kwamba wewe ni wanani. Unaweza ukavaa pia hata pete kwa kuzuga. Kwa hiyo ukiwa approached, jibu vizuri. Ikiwa anakuuliza kitu fulani, jibu vizuri. Huu bado ni ubinadamu, kuna maisha baada ya maisha. Jibu vizuri, ujiandalie maisha ya baadaye yakiwa mazuri. Jioni njema.